Waziri, samahani, lakini wajumbe wa mkutano mkuu kule Kyela katika kura za maoni hukupata nafasi ya kuteuliwa tena chama chako kugombea kwa mara nyingine tena, lakini ulizungumza japo pengine tumeona klipu mtandaoni ikitembea nyingine ukiwa kwa jaziba. Kuna mmoja aliuliza swali moja ukasema kuna nani moja ninayo. Uliwajibu kwamba mimi nimekuja hapa nimeshiba. Nimetoka bunge la East Africa kule nimeshiba. Sasa kama clip iko mtandaoni natembea sana Mheshimiwa Waziri. Na bahati bila shaka hata mwenyewe umeiona. Tunaomba ufafanuzi katika hili. Na je, unakusudia kukata rufaa kama walivyofanya watu wengine kule Kilolo kule Venus Mwamoto walivyofanya, ama unaridhika na matokeo yaliyotokea baada ya wewe kushindwa kwenye kura?
Unajua mikutano mikuu ya CCM inayofanyika ni kura ya maoni. Ni kura ya maoni na inafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi na maelezo yake yote yanatolewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, sio kupitia press conference au vyombo vya habari. Sijui mimi nilalamika, sijawahi kulalamika. Unajua tatizo lililopo sasa hivi la mitandao ni kwamba kitu nilichokisema miaka 4 iliyopita kinachomolewa, kinaletwa leo, Kinabandikwa na picha.
Kinabandikwa picha.
Wewe unaamini? Kuna jamaa amenipigia simu mara kama ananiambia, bwana, nimekusikia ukidharau watu wa Kyela ukiwaambia darasa la 7. Nilisikitika sana. Mimi ni mlezi wa sanaa. Na ukiwa mlezi umeaminiwa na rais, usiogope kwamba eti nikisema hiki watanichukia. Wacha wakuchukie, lakini wewe unajenga kitu kwa nia njema. Nilikuwa nakutana na vijana wangu wanaofanya stand up comedy. Sio kama mnaifahamu hiyo. Uchekeshaji. Sio uchekeshaji wa sio umekaa umelegeza mdomo, unaongea tu alafu watu wanavunja mbavu. Ndio stand up comedy. Ipo vichekesho vya kawaida. Tulikuwa tunaifahamu sana hapa, jamaa anatembea kidogo mguu umekaa pembeni, sijui ukiona amelegeza mdomo hivi, unacheka. Lakini hivyo atacheka mtu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kesho atachoka. Sasa ipo sasa hivi comedy ambayo mtu anaongea tu. Sasa mimi nimepewa kulea tasnia hii ambayo zamani ilikuwa tu mtu yeyote tu vichekesho unavaa sijui unajaza kanga nyingi na nguo kwenye tumbo onekana kitambi, watu wanacheka. Sasa ile utavaa mara ngapi hiyo? Ipo sasa hii advanced ya sasa hivi. Kwa hiyo kijana wangu yamechukuliwa mambo ya mwaka jana yameletwa. Kuna kijana wangu mwingine kia alikuwa anamtania, mimi ni mwalimu, lazima niseme hayo. Nikisema nikae kimya, sasa watu wamekaa wanataka ubunge, wanataka nini, na basi wanachomeka chomeka humo. Lakini naomba niwahakikishie, siwezi mimi nikalalamika eti hadharani kuhusu kura za maoni. Sisi tuna utaratibu wetu ndani ya chama, utafanya kazi. Wala siwezi kusema nina malalamiko mimi, hapana, siwezi kusema hivyo. Alafu kitu kingine tena, mimi ni mwanasheria, tuna msemo, huwezi kuwa hakimu kwenye kesi yako mwenyewe. You can't be judge in your own cause. Tunaita kwa Kilatini nemo judex in causa sua. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Na sijalalamika kokote. Kama umeona kwenye mtandao Mwakyembe anajieleza kwamba unajua hawa sijui wamefanya nini. Chunguza sasa, si ajabu ni statement nimeitoa miaka 4 iliyopita. Mimi naongea na wanahabari kila siku, wananichukua kwenye viclip mbalimbali, viclip hivyo vinachanganywa changanywa, Mwakyembe kasema hivi. Kwa kweli siwezi kusema kitu kama hicho. Naomba nikuhakikishie nina furaha na nimetoka pale mimi nikatoa na hotuba nzuri sana. Hawezi kuionyesha hiyo. Ila wataanzisha clip zingine. Hoja mambo ya kishamba shamba tu katika kutumia teknolojia hii. Mimi sina tatizo kabisa. Kama ni utekelezaji, mimi nimetengeneza kitabu Kyela. So hebu nipe nani? Amani, hebu niletee vita. Mimi ni mbunge pekee ambaye na pengine nimetoa kitabu so comprehensive. Kitabu kurasa ya ngapi? Kimekuwa printed, nimefanya nini? Atokee mtu Kyela asema Mwakyembe, mimi wilaya yangu imekuwa ya 5 katika majimbo 265 ya CCM katika utekelezaji wa ilani. Sio ya 5, ndani the best 5. Ndio hicho, lakini mimi I'm so happy kwa sababu Tena ulisikia nikisema kwamba unajua hilo swali niliulizwa wakati fulani kwamba unajua mambo ya vijijini, wewe umekula ya kutosha. Unajua ni matusi makubwa haya. Mimi nilikuwa namueleza yule jamaa kwamba sikiliza. Kwanza mimi tofauti na wabunge wengine, mimi nilikuja kwenye ubunge wa Kyela nikiwa mbunge tayari. Ambao ni kweli mimi nilikuwa mbunge wa East Africa. Nimetoka kule, nimeacha ubunge wangu katikati kuja kwenye ubunge wa Kyela. Ubunge ule una hela zaidi, hauna shida, hakuna mtu anayegongea mtoto wangu anaenda hospitali atakupata wapi wakati uko Mount Meru. Maana unazunguka tu, ubunge ni wa kuweka tai all the time. Unashindana tu ununue tai aina gani na suti aina gani, hauna shida. Jamani, na ni kipindi hicho mimi kwa mara ya kwanza nimeweza kumaliza mahitaji yangu yote. Nimekwenda Kyela sio nikajenge nyumba. Unawasaidia waelewe. Mwandosi ameingia jimbo lake kule la Rungwe Mashariki akiwa profesa mbobea, amefanya kila kitu, amemaliza, watoto wamesoma. Sisi tunakuja huku kusaidia majimbo. Sasa kuna watu wengine wanachukia, anajifanya kumbe ana shida. Ni kweli sina shida, sasa nifanye nini? Niseme na shida. Na ndio hiyo imeniwezesha mimi Kyela, imeniwezesha kwamba kwenye shida, hata kama pale sina pesa za serikali, pesa za mfuko wa jimbo, natoa pesa mfukoni. Mimi nimenunua ambulance ya Kyela ya kwanza kutoka mfukoni kwangu. Kyela tulikuwa hatuna ultrasound. Mimi nimenunua ultrasound ya kwanza Kyela pale, 18 million shillings. Nimejenga shule za kata hizi, tulikuwa na shule 7 Kyela, 9 za sekondari. Ndani ya miaka mitatu tulikuwa na shule 28. Shule moja bahati mbaya ikawa ina matokeo mabaya sana. Nimeweka solar system the best ambayo iko mpaka sasa shilingi milioni 63. Sasa mtu ambaye anaingia kwenye ubunge ili ajijenge, anunue naye gari, ajenge nyumba, hawezi kufanya hayo. Tumeingia kujenga maabara. Mimi nimepeleka mifuko 900 Kyela kuhamasisha kila mtu, mifuko ya simenti. Hebu jengeni, jengeni. Tumeingia kwenye mambo ya madawati. Nimetoa 18.5 million shillings kununua madawati. Kwa hiyo nasema unawaambia watu hapana, sikuja hapa kula. Mimi ni sehemu ya Kyela. Ni sehemu ya Kyela, ni concern ya Kyela yangu hii. Kwa hiyo ukiniweka kwenye kundi la kwamba sasa umekula kutosha. Mungu wangu, nilishakula, nimeshakula kwa siku nyingi, nimekuja hapa kuwatumikia nyie. Ndio ilikuwa hiyo kauli. Sasa mtu anaona I say hili jamaa kulipata, ngoja ngoja nikate hapa nitumbukize. Ni kama kauli ya rafiki yangu mmoja alikuwa analalamika sana, anasema mmeniletea orodha ya majina 10. Kuna wazee 4 nimewachukua na vijana wawili tu. Vijana wengine hapana. Sasa jamani, vijana wote siwataki. Imechukuliwa ile vijana wote siwataki. Sio kwenye context ya kwamba katika haya majina unaona hawataki vijana, huyu sasa anajidai anasema nini leo? Kwa hiyo ndio huyo kijana wangu, wala usio na wasiwasi, mimi sina tatizo kabisa kabisa kwa mchakato uliotokea. Na mimi ni waziri, kuna vitu vingine siwezi kuvifanya. Siwezi kuvifanya kabisa. Hata kama kuna mbio, watu wengine wanakimbilia mbio, si kufanya nini kule, yani kwa unanitegemea kwenye uchaguzi na mimi nikimbie mbio kwa hapana. Nitakuwa namdhalilisha rais wangu na dhalilisha nafasi niliyo nayo. Kwa hiyo mimi am okay, na niaminini waziri wenu hapa, sina tatizo kabisa. Actually niko busy kupunguza uzito, kufanya mazoezi asubuhi.